Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Jambo lolote ambalo ni muhimu katika uso wa dunia, kila siku watu hulifuatilia na kulipa kipaumbele kila mahali kwa sababu ya umuhimu wa jambo hilo. Ndiyo maana kila iitwapo leo, jamii inasisitizwa juu ya kufuatilia masuala muhimu yanayogusa maslahi yao binafsi na hata taifa kwa ujumla. Kipindi cha Ijue NSSF leo hii kinakuelimisha umuhimu wa kuwasilishwa michango ya wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF walioajiriwa na kampuni binafsi, na dhamana hiyo ipo kwa waajiri. Na sheria inamtaka mwajiri kukata sehemu ya mshahara wa mfanyakazi, huku naye akitakiwa kuongeza sehemu ya kiwango kinachohitajika ili kuiwasilisha NSSF kwa muda unaotakiwa. Mtazamaji, unapoongelea uwasilishwaji michango NSSF ni takwa la kisheria ambalo linaendana na utekelezaji wa majukumu makuu manne ya msingi ambayo ni kusajili wanachama wapya kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango kutoka kwa waajiri na wanachama, kuwekeza na kulipa mafao mbalimbali ambayo pia yamegawanyika katika maeneo makuu mawili, mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Katika kutekeleza jukumu la kukusanya michango kwa waajiri wa sekta binafsi, NSSF hufanya ukaguzi kwa waajiri hao kwa mujibu wa sheria na taratibu. Pia NSSF hutoa elimu ya mara kwa mara kwa waajiri kuhusu umuhimu wa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati katika mfuko. Swali unaweza kujiuliza mtazamaji, hivi ni hiari kwa mwajiri kuwasilisha michango NSSF? Jawabu lake ni la hasha. Sheria ya Hifadhi ya Jamii kifungu cha 12 inaelekeza wazi kwamba wafanyakazi wote walioajiriwa katika sekta binafsi wanapaswa kusajiliwa katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF mara tu wanapoajiriwa, kwa sababu hiyo ni haki yao ya msingi, kama anavyoanza kueleza Cosmas Sasi, meneja ukaguzi, usajili na matekelezo wa NSSF.
Sheria inamtaka kila mwajiri aliyoko kwenye sekta binafsi awasilishe michango ya wafanyakazi wake kwenye mfuko kwa wakati. Neno kwa wakati nalisisitiza kwa sababu michango inatakiwa iwasilishwe kila mwezi, lakini sasa sheria inatambua kwamba wakati mwingine waajiri anaweza wakawa na changamoto za kifedha, lakini pia sheria kwa kutambua hilo iliweka kipindi cha mwezi mmoja kama grace period, kwamba michango kwa mfano ya mwezi wa 4 inatakiwa iwasilishwe ndani ya mwezi wa 4, lakini sheria ikaweka mwezi mmoja mbele wa ziada ili michango hii ikiwasilishwa basi inakuwa bado iko ndani ya wakati. Sasa kwenye hifadhi ya jamii, kwa hasa hususan hii mifuko ya pensheni, swala la michango ni la lazima kwenye utaratibu huu ambao ni wa uchangiaji wa lazima. Michango lazima iwasilishwe, na michango ikiwasilishwa kwa wakati, kwanza inawezesha mfuko kufanya uwekezaji kwa mujibu wa miongozo ya uwekezaji, sera ya uwekezaji. Na michango hii itakapowekeza inalinda thamani, unaweza kuwa unalinda thamani ya fedha. Lakini pili, mfuko wetu wa NSSF una jukumu la kulipa mafao ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kwa hiyo michango inapowasilishwa kwa wakati inawezesha mfuko kuwekeza na kulinda thamani ya hiyo michango ili mwisho wa siku tuweze kulipa mafao stahiki bila changamoto yoyote.
Ni wazi kuwa mwajiri anatakiwa kuhakikisha anawasilisha michango ya mfanyakazi huyo kwa kiwango cha 20% ya mshahara wa mfanyakazi husika, na hapa sheria inaelekeza wazi kuwa ni 10% kutoka kwa mfanyakazi na 10% kutoka kwa mwajiri ili kukamilisha 20% ambayo inatakiwa kwa mujibu wa sheria. Hii inawezesha mfuko kutekeleza majukumu yake kikamilifu, ikiwemo kulipa mafao kwa wakati na yanayostahiki kwa wanachama, kama anavyofafanua meneja ukaguzi, usajili na matekelezo wa NSSF.
Na kwenye mifuko yetu ya pensheni, hususan mfuko wa NSSF, kila fao, mojawapo ya sifa itakayomwezesha mwanachama kupata fao fulani katika yale mafao 7 tunayoyatoa Michango ni kigezo nambari moja, ni kigezo kikubwa sana, kwa sababu unapokuwa umesajiliwa bila michango kuwepo, then wanachama wako unakuwa sio kamilifu. Ndio maana tunasisitiza sana waajiri wazingatie hili, kwa sababu sheria inamtaka mwajiri ndiye afanye makato kutoka kwenye mshahara wa mwajiriwa na awasilishe kwenye mfuko. Kwa hiyo nipende kutoa rai kwa waajiri wote wawasilishe michango kwa wakati, na wale wote ambao wana malimbikizo ya michango wafanye hivyo, kwa sababu pia ni haki. Mtakumbuka ndugu zangu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 11 ibara ndogo ya kwanza inasisitiza kwenye mambo ya hifadhi ya jamii kwamba hifadhi ya jamii ni haki kwa kila Mtanzania. Sasa ili mwanachama aweze kupata haya mafao ya muda mfupi na ya muda mrefu, michango ni kigezo kikubwa sana. Lakini pia ni haki za watu Watanzania wenzetu ambao wanakuwa wametekeleza majukumu yao ya kiutumishi, wamefanya kazi zilizotukuka kwa muda mrefu. Wanapokuwa wanaondoka kwenye ajira kwa sababu yoyote ile, ni haki yao sasa kupata mafao. Kwa mfano fao la uzazi. Mwanachama ili aweze kupata fao la uzazi lazima awe amechangia kwenye mfuko angalau si chini ya miaka 3. Lakini katika kile kipindi cha miaka 3, miezi 12 kabla ya kujifungua, michango yake inatakiwa iwe imewasilishwa kwenye mfuko.
Kila mwajiri wa sekta binafsi ni muhimu kufahamu wajibu alionao kisheria ambao unamtaka kutekeleza wajibu huo pasipo kuukacha. Wajibu ambao waajiri wa sekta binafsi wamepewa kisheria ni: mosi, kuhakikisha jukumu la kusajili kila mfanyakazi aliyemwajiri analitekeleza. Pili, mwajiri anatakiwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wake kwa wakati katika mfuko. Na kwenye hili la kuwasilisha michango kwa wakati linapaswa kupewa kipaumbele na umuhimu mkubwa na waajiri wote wa sekta binafsi, kwa sababu linabeba faida nyingi kwa mfuko, wanachama na mwajiri, ikiwemo kuepuka kadhia ambazo zinaweza kujitokeza kwa waajiri, ikiwemo kupata adhabu ya 5% ya kiwango cha kila mchango uliocheleweshwa kwenda NSSF. Kama hiyo haitoshi, mwajiri anaweza kupelekwa katika vyombo vya sheria ikiwemo mahakamani, jambo linaloweza kuleta usumbufu mkubwa kwa mwajiri na kuharibu sifa ya kampuni husika kutokana na mwajiri kushindwa kuwasilisha michango ya mfanyakazi wake kwa wakati. Kipindi cha Ijue NSSF kinaendelea kuwakumbusha wote wenye dhamana ya kuhakikisha haki za watu zinafika panapotakiwa, ikiwemo katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, kufanya hivyo kwa sababu wao ni sehemu ya kupata haki hizo, kama vile haki ya huduma ya hifadhi ya jamii, yakiwemo mafao yanayotolewa na NSSF. Musa Athumani ni meneja wa fedha wa Plasco Limited. Kampuni hiyo ni moja ya mwajiri wa sekta binafsi ambaye anahakikisha anatekeleza takwa la sheria la kusajili wafanyakazi na kuwasilisha michango yao ndani ya muda unaotakiwa kisheria. Hapa anatoa siri kwa waajiri wengine juu ya umuhimu wa kusajili na kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao NSSF.
Sijawahi kuambia NSSF kwamba njooni siku fulani, njooni siku fulani. At any time anapokuja hapa nawaambia karibuni. Muangalie records zetu, kwa sababu records zetu ziko vizuri na tunachukua ile michango kwa wakati na tunaiwasilisha kwa wakati. Hatupitilizi muda, hatuja kupata penalty kusema mmechelewa kupeleka hii michango, kwa sababu tunataka tuishi kwa amani. Usipofuata hivyo basi sheria zinapochukua mkondo wake, kwanza inapoteza ile uaminifu wako. Pili, wafanyakazi wale pia wanapoteza na wao uaminifu wako wewe mwajiri, kwa sababu huwapelekei michango yao, kwa sababu wao wanategemea watakapotoka hapa na wao wakapate kile stahiki yao. Sasa kama upeleki, hata wafanyakazi watakuwa hawana morali wa kufanya kazi, wakijua kwamba hela yangu inapotea na sijui kwamba nitaipata kwa sababu haijafika sehemu husika. Kile si cha kwako ulichokusanya, umekubali ukipeleke. Sasa kwa nini uking'ang'anie ukitumia kwa njia nyingine? Uaminifu unapotea kwa baadhi ya wanaokuwa na mamlaka ya kukamilisha na kupeleka michango ya watu. Basi sheria tuzifate kwa wakati. Mfanyakazi anapokuja hakikisha umemregister, unampa kadi yake ajitambue, na kwenye salary slip zake umuonyeshe kama umemkata kiasi fulani kimekwenda NSSF, na kingine ambacho hata kiona ni kile ambacho mwajiri anakichangia, kwa sababu zile ni haki zao.
wakiwepo kazini na baada ya kustaafu.
Katika kuhakikisha kuwa mwajiri wa sekta binafsi anatekeleza wajibu wake wa kisheria, NSSF imeweka mifumo mbalimbali ya TEHAMA inayowezesha upatikanaji wa huduma mbalimbali za mfuko, ni pamoja na Employer Portal unaopatikana kupitia tovuti ya mfuko ambayo ni www.nssf.go.tz. Mfumo huu wa Employer Portal humwezesha mwajiri kupata huduma mbalimbali kama vile yeye binafsi akiwa ofisini kuweza kusajili wafanyakazi wake NSSF na kuwasilisha michango ya wafanyakazi wake NSSF. Kupitia mfumo huo, mwajiri anaweza kufuatilia na kuangalia taarifa mbalimbali kuhusu NSSF kama vile taarifa za uchangiaji, hivyo kurahisisha upatikanaji wa huduma na kuondoa usumbufu wa kwenda katika ofisi za NSSF, kwani kila kitu mwajiri anamaliza akiwa ofisini kwake, kama anavyoeleza meneja ukaguzi, usajili na matekelezo wa NSSF.
Mfuko wetu wa NSSF umeanzisha kitu ambacho kinaitwa Employer Portal. Hii ni huduma inayomwezesha mwajiri kwanza kutekeleza majukumu makuu mawili. Jukumu la kwanza, kusajili waajiriwa wapya. Jukumu la pili, kuwasilisha michango. Kupitia mfumo wa Employer Portal ambao ni huduma ambayo mwajiri mwenyewe akiwa ofisini kwake anaweza akaingia kwenye website yetu, akaingia kwenye huo mfumo wa Employer Portal, akatengeneza namba ya udhibiti kwa maana ya kumbukumbu namba ama control number, kiasi anachotakiwa kulipa, orodha ya wafanyakazi anaowalipia, mwezi anaolipa. Zile taarifa akiziingiza kwenye mfumo akafanya malipo. Mojawapo ya faida kubwa kuliko zote ambazo zinapatikana kupitia huu utaratibu ama huu mfumo ni michango ya wanachama iliyowasilishwa kwenye mfuko inaingia moja kwa moja kwenye akaunti za wanachama. Hivyo basi hata wale wanachama wanapata sasa imani na mwajiri, lakini pia na mfuko kwamba makato yao yanayofanywa na mwajiri yanafika NSSF na yanafika pia kikamilifu. Lakini pia faida nyingine kubwa ni kwamba hata inapotokea tunataka kufanya malipo yoyote kwa mwanachama ambaye anastahili, then hakuna ucheleweshaji kwa sababu tunafanya malipo kwa wakati, kwani michango inakuwa tayari imeshawasilishwa, lakini pia mwanachama anapata mafao yake anayostahili kwa wakati.
Itiliwe maanani kwamba lengo la NSSF ni kuweka mifumo mbalimbali ya TEHAMA ikiwemo Employer Portal. Mfumo binafsi wa mwajiri ni kumfanya mwajiri kutimiza wajibu wake, hasa ule wa kusajili wafanyakazi na kuwasilisha michango kwa wakati NSSF, kwa sababu kwa kufanya hivyo itawezesha mfuko kutekeleza vema majukumu yake. Mfumo wa Employer Portal ama mfumo binafsi wa mwajiri umekuwa ni mkombozi kwa waajiri ambao hutekeleza vema takwa la sheria kama ilivyo kwa kampuni ya Plasco Limited. Kupitia meneja rasilimali watu wa kampuni hiyo Bi Doris Rusheka, anaipa kongole NSSF kwa kuweka mifumo rafiki ya TEHAMA na kwamba wao kama waajiri wanajisikia fahari kusajili na kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao katika mfuko. Wito wake kwa waajiri wengine ni kutekeleza takwa la kisheria kuhusu masuala yote yanayohusu NSSF.
Hapo kale tulikuwa hatuwezi kuregister online, ambavyo sasa hivi tunaweza wenyewe kufanya registration za wafanyakazi wetu, kuwafanya wakawa wanachama. Zamani ilikuwa ni kwamba wafate fomu, waje ofisini, mwajiri naye hajaze, alafu na wao pia waweze kujaza, warudishe kule. Kwa hiyo unakuta muda mwingi unaenda kwa sababu ya hiyo ya kufanya registration kwenye paperwork. Lakini sasa hivi kila kitu kinafanyika online. Kitu kingine katika malipo ilikuwa ni tufanye malipo, turudi tena kwenu NSSF, halafu baadaye tunarudi ofisini, mara tunakuja kuconfirm, na ni mambo mengi kwa kweli yalikuwa yanatokea, lakini kwa sasa hivi to be honest ni rahisi sana, kwa sababu ni sisi wenyewe tuna upload hayo majina, mara tunapata control number na finance wakisha tu confirm malipo kwamba yamefanyika, huku nako kila malipo yanaingia kwenye akaunti ya kila mfanyakazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo mfanyakazi akienda akachukua statement yake, ni rahisi kuona amecontribute mpaka muda gani na ni kitu gani labda kuna shida ambayo inakuwa easily resolved katika hayo mazingira. Kwa hiyo Employer Portal inatusaidia, imerahisisha maisha kweli kweli.
Pamoja na mwajiri kutengenezewa mifumo rahisi ya kuwasilisha michango NSSF, bado kuna jambo jingine ambalo ni muhimu na linapaswa kupewa kipaumbele kwa wafanyakazi ambao pia ni wanachama wa NSSF. Wafanyakazi wanalo jukumu la kuhakikisha wanafuatilia taarifa zao mbalimbali zinazohusu NSSF, ikiwa ni pamoja na kuangalia taarifa za michango yao ambayo inapaswa kuwasilishwa na mwajiri. Ikiwa mwanachama atang'amua kuwa mwajiri hajapeleka michango NSSF, ni vizuri kuwasiliana na mwajiri wake pamoja na NSSF ili kuanza kushughulikia mapema jambo hilo. Kwa nukta hiyo, bila shaka utakuwa umepata elimu kutoka NSSF kupitia kipindi hiki kinachoandaliwa na kuletwa kwenu na kitengo cha uhusiano na elimu kwa umma cha NSSF. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu bure nambari 0800 116 773 au barua pepe customercare@nssf.go.tz, na vilevile tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.